Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Miladutv. Jina langu ni Farida Saif, niko hapa kuhakikisha nakupa updates zote zinazohusiana na zile sherehe za kuelekea kwenye maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu mwaka 1445 Hijria. Na kama nilivyokujuza hapo awali kwamba sherehe zitaanza tarehe 14 na sherehe ambayo itaanza ni sherehe ya maonyesho ambayo itafanyika hapa Mnarani Kisonge, Zanzibar, na muda si mrefu tutapiga story na moja kati ya watu ambao wapo kwenye kamati ni mwenyekiti wa kamati za maonyesho ambayo itafanyika hapa Mnarani Kisonge. Ni miongoni mwa zile sherehe ambazo zinaelekea kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu mwaka 1445. Kama huja subscribe basi subscribe, comment, share na wengine waweze kupata, ili mtu kwanza kupata taarifa zetu pale tunapokuwa tumeziweka. Tuko naye Ali Salum Mohamed ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya maonyesho kwenye maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu mwaka 1445 Hijria. Asalamu alaikum.
Alaina wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usikushushe sana mwenyekiti.
Naam, naam.
Kwa ufupi tunataka kufahamu maandalizi yamefikia asilimia ngapi ya maonyesho?
Alhamdulillah, maandalizi mpaka sasa hivi yako kwa asilimia 95 kuelekea 100. Tunashukuru kwa hilo. Kwa hiyo tupo katika harakati na nafikiria mnaweza kuyaona mafundi wapo katika kusimamisha mabanda na baadhi bado mabanda yanaendelea kuja kwa ajili ya kufungwa ili tuweze kukamilisha leo leo usiku. Kwa maonyesho kwa tarehe 14, lakini tunataka kila kitu chetu kikae sawa kati ya siku ya leo na kesho. Na tunawashauri wale wote waliochukua mabanda kwa kulipia, basi kesho biidhnillah around saa 6 waje waangalie wapi sehemu ambazo wamepangiwa, kwa sababu tutajaribu kuweka name tag.
Ndio. Ndio.
Hatutaki usumbufu kwa mtumishi yoyote ambaye alijaribu kuchangia au kununua banda kuwa anakuja hapa anahangaika. Na Uislamu hautaki mambo hayo. Inataka kila kitu chake kende katika misingi ambayo itakayokuwa si ya kumuathiri mtu wala kutuathiri sie. Kwa tumejaribu kuweka na mazingira haya kwamba tuyaanze leo leo na kesho, kwamba ikifika siku ya ufunguzi wa kitu kama hiki, basi tusiwe tena kwamba watu anakuja mgeni rasmi katika ufunguzi tena huyu anagonga nyundo huyu, hapana. Tunataka kila kitu kiwe up to date mpaka kesho kufika saa 10 kila kitu kiko vizuri. Lakini mpaka sasa hivi tunashukuru tuko katika asilimia 95 kwenda 100. Mambo yote yamekaa sawa, alhamdulillah.
Sawa.
Naam, naam.
Kuna watu wamekuwa wanasikia maonyesho maonyesho, hawafahamu maonyesho haya yanahusika na nini, ndani ya maonyesho kutakuwa kuna nini, ni kitu gani kinaenda kuonyeshwa. Kwa faida ya ambaye anatazama muda huu hapa, muelezee kwa uchache kidogo maonyesho haya yanahusiana na nini.
Wallahi tukizungumza maonyesho ni kama maonyesho ambayo yalikuwa yakifanyika katika viwanja tofauti vya Sabasaba, Nane Nane, ndio maonyesho ambayo tutakayokuwa tunayafanya hapa kwa kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu. Ingawaje kutakuwa kuna party tofauti ambazo zitakazokuwa zinapatikana ndani ya maonyesho haya. Kutakuwa kuna nashid, kuna kaswida, kuna baadhi ya party za dawa, lakini huko vitu hivyo vinafanyika na watu wana showcase biashara zao bila mashaka ya aina yoyote.
Utaratibu wa mtu kuhudhuria kwenye maonyesho haya uko vipi?
Utaratibu wa kuhudhuria ndani ya maonyesho haya kwa mtu uko huru, kama vile viwanja ambavyo vitakavyokuwa vinatumika katika siku kuu kama hizo za Idi, siku kuu za Nane Nane, siku kuu za Sabasaba ambazo zilizoeleka. Basi utaratibu uko vile vile huru, ingawaje kwa yule ambaye atakayekuwa anataka kushiriki kushowcase biashara zake, ndio kuna utaratibu tulioweka kwamba atachukua form na atalipia, atakuja na risiti, atapangiwa sehemu ambayo atakayokuwa inastahili kuwekwa.
Kwa huyu ambaye amechelewa kujiandikisha na kuchukua fomu, utaratibu uko vipi?
Utaratibu uko vile vile, bado tu namba za simu zipo, hata mimi nitaweza kutoa namba yangu ya simu 0777 49 99 91, 0777 49 99 91. Watumie namba hiyo kuweza kunipigia kama bado wanataka fursa, tunaweza tukaendelea kuongeza mabanda, lakini mpaka sasa hivi idadi kubwa sana ya watu tayari washachukua, lakini tukiona kwamba Waislamu bado wanajitihada na wanataka kushiriki fursa hiyo kwa kati ya leo na kesho, tunaweza tukaongeza tukiangalia ile demand ya watu watakaokuwa wanahitaji.
Na maonyesho yatakuwa ni siku ngapi? Ni kwamba ni tarehe 14 hiyo na tukamishia hapo, ataendelea
Maonyesho yetu yatakuwa kwa muda wa siku 7 kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 20, siku 7
mpaka tunapoelekea kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu na siku zingine mbele.
kuelekea kuadhimisha na siku nyingine mbele.
Nakupa nafasi ya kuongea na mtu ambaye anatazama muda huu hapa kupitia Miladutv, kumkaribisha kwenye maonyesho ya siku ya kesho tarehe 14
Tunawakaribisha waje wa showcase biashara tofauti tofauti, halikadhalika waje wajionee burudani tutakazokuwa zinapatikana katika mila ya Kiislamu, kwa sababu watu wanaona maonyesho yapo katika harakati za ya kidunia tu, lakini hata Waislamu wana burudani zao, na patakuwa pana burudani nyingi sana zitakazokuwa zinapatikana katika mfumo wa mila ya Kiislamu unaoruhusu.
za kidunia.
Patakuwa pana nashid tofauti, patakuwa pana kaswida, patakuwa pana vitu tofauti tofauti vitakuwa vinafanyika wakati wa muda wote ule maonyesho yatakapokuwa yanafanyika. Kwa hiyo nawakaribisha waje Waislamu, huu ni mwaka wao. Nawakaribisha waje Waislamu katika kutunga mkono na wao kwamba hichi tunachokifanya tunafanya kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu zinavyoturuhusu.
Ndio. Na huyo ndo mwenyekiti wa kamati za maonyesho kuelekea kwenye maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu mwaka 1445 Hijiria ambayo itafanyikia kule Pemba tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2023. Lakini maonyesho haya ambayo yatafanyikia hapa Mnarani Kisonge Zanzibar yataanza tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2023. Naitwa Farida Saif. Kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare kutakufanya uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu pale tunapokuwa tumeziweka. Wa ila ligha.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.